Na mdogo wangu Mandala, nimekusikia umebwata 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 sana, lakini mimi leo nataka nikupe tofauti ya vitu hivi viwili uvijue. Kuna tofauti ya mshamba na mpumbavu. Mshamba akipewa elimu huelimika, ila mpumbavu habadani hawezi kubadilika kutoka kwenye upumbavu wake. Sasa nyinyi mashabiki wa Simba, kama mnasema sisi ni washamba, basi nyinyi ni wapumbavu. Sijui umenielewa? Kwa nini nyinyi wapumbavu? Hivi katika mashabiki wa hovyo kuwahi kutokea katika hii ardhi ya Tanzania, kama si mashabiki wa Simba ni wakina nani? Mashabiki ambao wanatoka uwanjani wanakuja kutukana viongozi wao, mashabiki ambao wanapiga machupa uwanjani, wanarusha mavyupa uwanjani, sawa, wanatukana wachezaji, wanatukana viongozi, mashabiki ambao wao kwa wao wanapigana, wao kwa wao wanapigana. Hivi wapi ni washamba, wapi ni wapumbavu? Ngoja nikuelekeze kitu Mandala, pengine haukufahamu, sawa? Engineer Hersi wakati anaongea swala lile kwa Infantino pamoja na Motsepe, walikuwa wapo pale kwa sababu ya ishu ya vilabu, sijui umeelewa. Na akiwa Engineer Hersi amevaa kofia kama ya rais wa vilabu vyote barani Afrika, na ni shughuli inayohusiana na maswala ya vilabu. Kwa hiyo alikuwa sahihi 100% kuzungumzia timu ama vilabu, lakini kwenye hili Rio Ferdinand amekuja kwenye ishu ya taifa specifically kwa ajili ya hamasa ya AFCON, sawa, ambayo itatusaidia kutangaza utalii wetu na kuwavutia watu waje kwenye AFCON hapa Tanzania, lakini pia kuendelea kujifunza kutoka kwake namna gani tunaweza kuimprove kama taifa katika sekta ya michezo, sijui unanielewa, na utalii. Sijui unanielewa kijana. Ndio maana nasema ipo haja kubwa sana ya kuwapa elimu, ipo haja kubwa sana ya kuwapa mafunzo mashabiki wa Simba Sports Club. Wengi wenu ni upumbavu na sio ujinga, maana ujinga huondoka, ila upumbavu ndio huo ambao unashindwa kutofautisha masuala ya vilabu na masuala ya utaifa. Upumbavu ndio huo unaokuja pale mnaposhupalia mambo kwa sababu tu Young Africans ndio wameenda against, lakini ukija kuangalia in reality Young Africans wapo kwa ajili ya maslahi ya taifa. Huo ndio upumbavu. Sasa kama hujui upumbavu, ndugu yangu Mandala, huo ndio upumbavu. Na mashabiki wenzako wote kama mlivyotuona sisi wapumbavu ama wachawi, basi nyinyi ndio wachawi namba moja, kwa sababu hata kimataifa nyinyi ndio mna skendo ya uchawi, mlishawasha moto kule South Africa katikati ya kiwanja na mpaka mkapewa adhabu, sio? Umeelewa? Nyinyi ndio mashabiki mnaongoza kupewa adhabu viwanjani kwa sababu ya kuleta fujo na vurugu. Nyinyi ndio mashabiki mnaoongoza kuwatia aibu viongozi wenu kwa kuwatukana na kuwatusi vibaya. Nyinyi ndio mashabiki mnaogombana nyinyi kwa nyinyi kila iitwayo leo, na mashabiki ambao mnaendeshwa na maslahi. Yani imefika wakati mnaigawa timu, kuna mashabiki wa tajiri fulani na mashabiki wa tajiri fulani. Sasa nani wa shamba, nani wapumbavu, nani wachawi? Young Africans, timu inapokosea, timu inapofanya vibaya, mashabiki wa Young Africans wanaeka doubt kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, specifically coach. Lakini nyinyi timu ambavyo inakosa magoli, wachezaji wanashindwa kuperform, nyinyi mnaweka doubt moja kwa moja kwa viongozi wenu. Wapi ni watu wa mpira na wapi ambao sio watu wa mpira. Kwa hiyo unapokuja kutoa madukuduku yako ama kuongea na mashabiki wa Young Africans, uje kwa adabu na heshima kijana. Sisi tuna shule, tuna uelewa mkubwa kuwazidi nyinyi mbali, kwa sababu tumegundua of course, na ni kweli huo ni kitu ambacho hakifichiki. Mashabiki wa Simba huwezi kukompea na mashabiki wa Yanga kwa sababu akili zenu ni finyu, na mpaka viongozi wenu walishawahi kuongea kwamba katika nyinyi kuna wenye mtindio wa ubongo. Sasa ulishawahi kuona kiongozi wa Young Africans anaongea jambo kama hilo? Kwa nyinyi mna matatizo chungu na mzima. Kwa kabla ya kuja kuiongelea Young Africans brother, please settle, wakague mashabiki wenzako. Je, wana akili timamu kama mashabiki wa Young Africans? Wakague viongozi wako. Je, ni kama viongozi wa Young Africans? Waangalie wachezaji wako. Je, ni kama viongozi wa wachezaji wa Young Africans? Then ndio uje utupige pigie kelele usiku. Ukija kuongea na sisi njoo na fakti. Sawa? Mna kila sababu ya kuwa wapumbavu na washamba wa mwisho. Lakini mimi siwaiti washamba kwa sababu mshamba hubadilika, lakini nyinyi hambadiliki. Yaani mmekuwa tayari kudanganywa kuna mchezaji mrefu kama Ngongoti. Mmekuwa tayari kudanganywa kiwanja chenye swimming pool mpaka leo akijaji.
Akija kuwepo, mmekuwa tayari kudanganywa. Kuna gari inaitwa Eliza inakuja sasa hivi, ni mwaka wa tatu sijui mwaka wa pili, ipo kwenye meli. Sasa nyinyi ni watu wa aina gani? Alafu unatoka eti washabiki wa Yanga wa shamba. Please jitafakari, mna shida chungu na mzima brother. Sisi tuna akili, huwezi kufananisha scenario ya Rio Ferdinand na scenario ya rais wetu Engineer Hersi pamoja na Motsepe na Infantino. Pale walikuwa specifically kwenye issue za vilabu na sio mambo ya kitaifa, lakini kwenye hili ni tofauti. Sasa kama umeshindwa kutofautisha hilo, maana yake ni upumbavu tena, sio ushamba. Kwa tukubaliane, nyinyi ni wapumbavu, na bora mshamba hubadilika kuliko mpumbavu ambaye atabaki kuwa hivyo milele.